Ni aje FC 254 on location, aona Viki. Tumesema watu wanajua Kenya ndio watajua tu hapa ni wapi kwenye tuko.
Eh, wenye wametembea Kenya sana.
Secret location. So new viewers, tafadhali msubscribe. Hapo tuko right corner unafinya subscribe, una join family. And then tuko kwa review ya Gameweek 6. Few surprises here and there. Aston Villa upuzi yao imemalizwa.
Kabisa.
Tumekuwa tukisema tu saizi Leeds wanacheza game entertaining sana sana sana. So si game ya kumiss anyway, game yote ya Leeds. Aston Villa alikuwa na 100% record iliisha on Friday.
By the way, eh.
Bamford hat-trick.
Kijana mbaya.
Hey, ako sawa, ako sawa. Alikuwa ametupa chances first half, na second half akakama live.
Unajua sikuwatch hiyo game.
Kuna bao alifunga, I think bao ya pili.
Ya pili.
Like, alikuwa amezungukwa na defender kawa tano, akina Mings wako hapo, kina Konsa pale, birthday boy. Alifunga tu rahisi, alifunga bao poa. I think hiyo inaweza kuwa contender ya goal of the week. Ilikuwa bao poa sana. So Aston Villa 100% record yao ikaisha tu hivyo.
Unadhani itawa affect Aston Villa?
Eh, inaweza shake confidence yao.
Sawa, waanze kushuka.
Juu timu ka Aston Villa zinakaga zinachezanga on confidence. Ile time yenye wanacheza poa wanaendelea as in, inawabeba.
Hiyo run hadi time watachapwa.
Eh, but sasa Leeds pia imekuwa timu ya kuexpose watu.
Eh.
Kushacheza na Leeds, enemies wako wanakujua.
Kutoka hapo ni L.
So I think from now Aston Villa wanaweza struggle going forward. But anyway, ilikuwa iishe tu hiyo story, wangeendelea na 100% record. So hiyo ndio ilikuwa the only fixture ya Friday night. From up tukaingia Sato, early kick off.
West Ham Man City 1-1.
I think hii tulikuwa tumecall kwa prediction zetu, correct score 1-1 kutoka kwangu.
Mimi nilikuwa nimesema Man City to win.
Small win. But Man City walikuwa lucky hata kupata draw kwa hii game juu West Ham wako fiti sana.
Shida ya Man City season iko wapi?
I think Man City kuna venye imeanza kukaa kana one man team bila De Bruyne, wana struggle sana.
Kila ni KDB.
And then
But hata nakumbuka games KDB alikuwa, walikuwa wanachapwa, zingine wana draw.
Injury pia zinawasumbua sana.
Time walikuwa na blame injury, but ni zile injury hata kaa wako ni ile first team, unajua tu rotation ya Pep.
Yeah. Yeah.
Ni ile hawatakuwa guaranteed first team.
And then wakaforce Aguero acheze na hakuwa fit. So hajakuwa akiweza kuaffect hizi games. Jina affect sikuwa nataka kutumia, lakini hajaweza kukua Aguero ule wa kitambo. Hawakumpea time ya kuintegrate back. Walimweka tu stress. Sasa ameumia tena, nasikia ako 2 weeks out.
Ameumia tena?
Eh, juu alirudi kaa yuko fit.
Hey.
Sasa Sasa ako 2 weeks out.
Akalazimishwa kucheza.
So hiyo Man City waka drop points. From hapo tukaingia London Derby pale. Fulham Palace.
Fulham Palace. Ilikuwa expected. Fulham kuna game wameshinda hii season? Sidhani.
I think wako na 1 point. Kuna draw walipataga, but that's it.
Hey.
So Palace wamekuwa na form poa, Zaha ako fiti. Amekuwa akiperform poa sana. So hii bao ya Fulham hata walifunga extra time.
Yeah.
Walikuwa 2-0 down mpaka dakika za mwisho. So Fulham anakaa tu ni timu ya relegation straight.
Hii ishaenda. Hii mimi niko sure.
Eh.
Hii ishaenda.
Haya, from hapo tukaingia Man U Chelsea. Hiyo ndio ilikuwa one of the most boring games that have happened this season. Kitu entertaining ilikuwa nyasi, ilikuwa green sana. And then kuna kamvua. But kuna injustice ili happen kwa hii game.
Ya Maguire.
Maguire alinyonga Azpilicueta.
England captain amo. VAR lazima ikutetee.
Kuna favorism ina happen kwa Premier League.
England captain.
Hiyo kitu ingekuwa ni Man U ingehappen, hiyo mngepewa pena.
Tungepewa, sinajua.
Eh, hiyo kitu, but anyway, I think ni
Si ati ni VAR juu kuangalia juu ni Man U. Ukiangalia hadi hizi games zingine kuna situation VAR iangalii. Yenye watu ni either red card ama pena. VAR inalenga tu.
But hiyo ilikuwa inakaa clear penalty yani.
Ilikuwa clear.
Sikuelewa kwa nini kupeanwa. And then lakini anyway, Chelsea sidhani kama wanaweza complain sana juu walikaa ndo the lucky team juu Mendy alikuwa na game poa sana. Ali make saves.
Nilibweka time score na Kepa yuko post.
By the way, Kepa kaa hayuko Chelsea wako sawa. Juu Mendy ana make saves. I think ashachukua namba ya Kepa saizi anafaa kuwa Chelsea number 1 bila argument yote.
Yeye ndio number 1 sahi.
Eh, ako fiti. Hiyo game tu haikumeet expectations zetu. Tulikuwa tuna expect bao mingi, but
Unaweza blame Champions League midweek.
Fatigue pia ina play factor. Although Chelsea game yao walikuwa home, si ati walicheza poa sana hiyo day pia. Alafu Man U wako na hiyo confidence ya after kuchapa PSG.
Ako nako ka momentum.
Eh, wako na hiyo momentum. So anyway, hiyo game haikumeet expectations, but boring.
Hiyo naweza kubali.
Aya, 2-1 Sheffield.
Ya na Liverpool.
Na Liverpool.
Sheffield walienda mbele hiyo game 1-0 na pena ingine controversial sana.
Yeah. Sina kwambia ni VAR.
VAR saizi sijui inakaa aje. But Salah kafunga goal of the week contender, but ikakataliwa na VAR still. Alikuwa amepiga first touch ingine tamu sana.
Liverpool, najua hii game niliangalia tuseme the last 30 minutes. Na sikuona attack Liverpool walimake. The last 30 minutes, eh.
Walikuwa chini sana. So
Walishinda tu defending. Na alafu nikaona bado ni kaa formation walikuwa wamechange.
ndio tulikuwa tunasema kama kuna kitu hii season imeprove ni ati season iko open sana. Hakuna team inakaa favorite, hakuna team inacheza fiti, watu wana drop points. So Liverpool wali struggle versus Sheffield, haikuwa expected, ilikuwa inakaa kuwa easy game but haikuwa hivyo. Hiyo ni Saturday, next ikaingia Sunday. Southampton Everton, domination ya Everton pia ikaishia hapo.
Ikaisha. 100% zote zilikuwa zinakufia hapa ama unbeaten.
Hii ilikuwa unbeaten Everton.
Eh, ilikuwa unbeaten. Ikaisha hapa.
Ikamaliza Southampton 2-0, Digne red.
So Soton wameanza kupatia ile form ya last season. Nilikuwa najua tu itakam.
Imeanza kurudi.
Na wameanza kuipika, eh.
Hiyo red ya Digne unaona ilikuwa fair?
Eh.
Niliona Ancelotti akiteta after game, but I make sense juu ilikuwa red card clear.
Mimi niliona ilikuwa red card. Niko sure alikuwa anataka juu yeye ndio player wa nini, but anajua tu hiyo ilikuwa red card. Juu msee hakuwa anaendea ball.
Ancelotti huyu na gangster Ancelotti. Akiongea na accent ya Italy anasema ati si penalty.
Eh. Anajiona the mob.
But anyway waligeuziwa. Lewin hakuweza kubreak.
Hakuna kitu walifanya hiyo game Everton. Hadi attack zao zilikuwa very weak.
Alikuwa
Ile juu zinakuwa nullified na defense ya Soton.
Lewin, I think alikuwa create record hiyo siku, some kind of record. Sijui alikuwa break ama create kufunga the first like 6 games kwa season.
Kwa season continuous zote.
I think ni Aguero amedo hiyo kitu before, but haiku happen for Lewin.
Oh.
Jamaa bado ni mtoto, anafaa hajafika hapo.
Angoje time yake.
Ngoja time yake. From hapo ni Wolves 1-1.
Wolves Newcastle.
Hiyo game I guess ili happen tu venye tungefikiria. Ilikaa flat mpaka dakika mwisho sasa Jimenez aliweka super goal, but hii 1-1 hizi bao mbili zilikuwa noma sana zote mbili.
Niliziona. Niliziona.
As in Jimenez alikuwa amekaa ni kaa asha win game. But the last minute free kick pale ilikunjwa vizuri sana na Murphy 1-1. So hiyo ilikuwa deserved draw juu hakuna team ilikuwa inakaa better than the other one. From hapo, oi, Arsenal Leicester
The week was happy.
1-0 to Leicester.
0-1.
Ai, hiyo game hata sijui naweza sema aje yani.
Mfute coach ama.
Hatuwezi futa coach bete. Unajua watu wengi wamegeuka Arteta saizi, watu wana complain, but mi bado niko 100% behind the manager. I think amekosa personnel, hana mtu creative.
Arteta is the guy. Creative is in Ozil ama.
Unajua kitu inakaa ujinga kukuwa na the most creative player kwa ligi and then unakosa kumweka kwa squad.
Na hachezi. Hata by the hata yuko squad, si ndio?
Hayuko kwa squad.
Eh.
So I don't know nini ina happen na Ozil, but sidhani kama ataichezea Arsenal tena, but I think tulikuwa tunahitaji Aouar more than Partey.
Yeah.
Juu
Juu position ya Partey Xhaka anaweza cheza.
na Elneny pia alikuwa ameanza, as in, hata kama Partey ni better than Xhaka na Elneny, hiyo position at least kulikuwa na mtu anaweza cheza hapo.
Elneny pia anaweza cheza. Nilikuwa nataka mtu attacking. Kulikuwa na backups.
Hatuna mse creative juu Ceballos sidhani unaweza mtegemea ku create chance ka tatu per game.
Yeye ni number more of a number 8 than number 10.
Hata I think the most creative player, imagine your game, the most creative player tulikuwa na yeye ni Luiz. Alikuwa anapiga mapasi kutoka huko nyuma, ma long ball.
Mna bypass the midfield.
Yeah, VAR pia wakatu enjoy, wakatunyima bao ingine legal sana.
Ah, hiyo interfering with play.
Hakuna boli ikifika kipa alikuwa shatoka, hata wako karibu na Xhaka.
Interfering with play. Kasi sio siku yenu, sio siku yenu.
Ilikuwa tu injustice na pia anyway hatuwezi teta sana juu tu kudeserve kuwin hiyo game, si ati nini. Leicester walianza game bila striker wakamweka ile time tu atakuja afunge.
Alikuwa anajua tu.
Na inakaa yani ilikuwa written ita happen hivyo juu about the same time Vardy anaingia na yeye Arteta anaweka Mustafi like
Lakini siku kuna defender alikuwa ameumia. Kuna mtu alikuwa ameumia, Luiz.
ni Luiz. Luiz ndio aliumia, so Mustafi akawa kuingia, Mustafi akacheza tu kama yeye bado akapeana bao, but anyway hivyo ndio ili happen.
Wakaona weke Vardy sasa.
So Arsenal 6 games, 3 wins, 3 losses. Average performance from Arsenal.
Average.
Average juu sasa no ni half half, like tume lose half of the games, tume win half of the games, so 50% win rate.
Kama below par. Haya, sawa.
Haya, from hapo ni Monday, Brighton West Brom.
Monday.
Hiyo game pia haikuwa na anything exciting sana, 1-1.
Boring game.
Tukafunga siku jana usiku na Burnley Spurs.
Burnley Spurs.
Burnley walikuwa almost kuwin hiyo game, Hivi tu. But anyways, quality ya Kane na Son ka make difference kwa game.
Ndio ilimaliza.
Venye walieka, okay, Spurs like walianza game na lineup ingine flat flat, like Kane na Son ndio walikuwa the most dangerous players, but ukiangalia bench ya Spurs pale unaona Lamela, Lo Celso, Vinicius, Bale, like wako na firepower ingine wazimu kwa bench.
Hao ni watu attacking wote.
So game ka hizi zenye zinaanza kukaa ngumu, it's always easy Mourinho kuweka wase.
Unaingiza hawa wasee.
Juu jana aliweka huo Vinicius, akaweka Lamela, and then kidogo kidogo 1-0 na wakapata win nyingine important sana.
Boy kakam.
So I think table bado iko open, hakuna msee anakaa favorite.
Hakuna mtu anataka kushinda hii kikombe.
So tungoje hii game week ingine tuone itakuwaje. And that was game week 6. So again, please, new members wa subscribe. See you kwa review ya game week 7.